Filamu inaanza mnamo mwaka 1860. Kipindi hiki Waafrika walikuwa ni watumwa kwa wazungu, na hapa filamu inaanza kwa familia ya Mr. Peter akiwa na mke wake pamoja na watoto wake. Mr. Peter alikuwa anamuosha mke wake miguu huku akitoa maneno ya busara kwa watoto wake pamoja na familia hii, lakini ghafla wazungu walifika pale na kugonga ule mlango na kumwambia aweze kutoka nje. Lakini kumchukua Peter ilikuwa ni kazi ngumu, kwani alianza kubishana na hawa wazungu na kupigana, kitu ambacho kilifanya mzungu mmoja kumweka mke wa Peter chini ya ulinzi. Hii ikamtuliza Peter na kuweza kuchukuliwa kuwekwa kwenye keji ambayo ilikuwa inavutwa na farasi. Ebana, hapa Peter akaanza kutengwa na familia yake, kupelekwa katika sehemu isiyojulikana, lakini watoto pamoja na mke wa Peter wakaanza kuikimbiza ile keji. Ndipo Peter akatoa shauti kwa nguvu ya matumaini ya kuambia kwamba familia inatakiwa wakae pamoja, hakikisheni mnakaa kwa pamoja na mimi nawaahidi nitarudi kuja kuwachukua. Ndani ya lile keji hakuwepo Peter peke yake, bali kulikuwepo na watumwa wengine. Na katika safari hii, pindi walipokuwa wanapita pembezoni mwa barabara, walikuta watumwa wengine wakifanya kazi ngumu kwenye mashamba, lakini sehemu zingine walipita wakakuta kuna vichwa vya watumwa vikiwa vimening'inizwa kwenye miti. Hii ikawatisha kidogo, lakini wao safari yao iliwapeleka mpaka sehemu moja inayokwenda kwa jina la Clinton, sehemu iliyopo Louisiana, ambapo huku kulikuwa kunafanyika shughuli za utengenezaji wa reli. Peter pamoja na watumwa wenzie, baada ya kufika hapo, alipangwa mistari ili kuingia kwenye keji, lakini kwa siku ya kwanza tu Peter alionekana kuwa ni mbishi, kwani baada ya kuweza kuambiwa aweke macho chini, kipindi ambacho anapelekwa ndani ya lile keji alikuwa analeta ubishi, lakini baada ya kuweza kukomaliwa na kupigwa mikwala ya kutosha, aliamua kuweka macho chini na kuelekea kwenye keji ili kesho asubuhi waanze kazi kama kawaida. Asubuhi na mapema kulipopambazuka, Peter pamoja na watumwa wengine waliendelea na harakati za ujenzi wa reli, lakini Peter pindi alipokuwa anabeba gogo pamoja na msaidizi mwenzake, kwa kuwa alikuwa anafanya kazi muda mrefu pasipo kupumzika, msaidizi wake aliweza kuchoka na kuanguka, na pindi Peter alipokuwa anajaribu kwenda kumsaidia, msimamizi wa Kiingereza alimfuata Peter na kumwekea bunduki na kumwambia ya kwamba haruhusiwi kuweza kutoa msaada kwa mtu yoyote pasipo kupewa ruhusa. Ebana, leo zinafika farasi zikitembea kwa mwendo wa spidi huku zikimvuta mtu kwa nyuma. Mtu huyu alikuwa ni mtumwa ambaye alikuwa anajaribu kutoroka katika hii kempu. Baada ya kufikishwa hapa, alipigwa nembo ya moto kwenye shavu lake, nembo ambayo ilikuwa na alama ya R ikiwa inamaanisha kwamba ni rana, yaani mtumwa ambaye alikuwa anajaribu kukimbia kutoka kwa masta wake. Watumwa kwenye hii kempu bwana alikuwa anapitia mateso makubwa na ukatili usiokuwa na huruma hata kidogo, kwani endapo ilikuwa mtumwa akisimama akaacha kufanya kazi pasipo kupata ruhusa kutoka kwa masta wake, alikuwa anapigwa risasi na kuuliwa pale pale. Lakini pia ukijaribu kukimbia na ukakamatwa, alikuwa unavutwa na farasi ambaye alikuwa anakimbia kwa spidi kubwa. Na pindi Peter pamoja na watumwa wenzake wakiendelea kufanya kazi, leo alimsikia mzungu mmoja akizungumza na kusema ya kwamba Rais Lincoln ameweza kuweka mkataba wa kuvunja biashara za utumwa, lakini pia kuwafanya watumwa wote kuwa huru. Hii Peter alishika na kuiweka akilini na kuendelea kumwongezea matumaini ya kuweza kurudi kwenye familia yake. Na kwa kuwa Peter alikuwa ni mtu wa dini, hivyo alikuwa anawaambia watu wote ya kwamba waweze kumwamini Mungu aliye hai na waweze kumuomba, kwani yeye yupo na ataweza kuwasaidia. Lakini watumwa hawa kwa kuwa walikuwa wanapitia mateso magumu na manyanyaso kwenye kambi hii, walikuwa wanamwambia ya kwamba huyo Mungu kama angekuwepo basi sisi tusingekuwa watumwa, lakini pia tusingepita kwenye mateso na manyanyaso kama haya. Ebana, mateso na manyanyaso ya sehemu hii leo hii Peter aliweza kumfika shingoni na kuweza kuyachoka. Ni kipindi ambacho alikuwa amepewa kazi ya kwenda kufukia mwili wa kikongwe mmoja mtumwa ambaye alikuwa amefariki kutokana na overdose ya kazi. Aliamua kutumia lile chepe kuweza kupigana na wale wazungu waliokuwa wanamsimamia, kitu ambacho kilifanya wazungu wengine wapige kelele na kusema kwamba huku kuna mtu anataka kukimbia, lakini kelele hizi hazikuweza kumzuia Peter pamoja na watumwa wengine kutoroka sehemu hii. Peter aliongozana na watumwa wengine wanne, na huku nyuma walikuwa wanakimbizwa na wazungu ambao walikuwa wamepanda farasi ambao walikuwa wamebeba Bunduki, lakini pia walikuwa na mbwa wakali. Mbio zao ziliwapeleka mpaka pembezoni mwa bwawa moja ambalo walikuwa wanahitajika kuweza kukatisha, lakini mmoja kati ya wale watumwa wanne ambao walikuwa na Mr. Peter aliogopa kuweza kukatisha katika hili bwawa, na kipindi ambacho anajishauri aweze kukatisha ama arudi sehemu walipotoka, mbwa ambao walikuwa wanamilikiwa na wale wazungu waliweza kufika na kuanza kumshambulia. Na pindi wale wazungu walivyofika na kuwazuia wale mbwa, walimwambia huyo mtumwa ya kwamba tueleze wenzako anaelekea wapi, na endapo ukifanya hivyo basi tutakuachia nawe utakuwa huru. Huyu mtumwa akawaambia ya kwamba wanaelekea kwenye jeshi la Rais Lincoln. Majibu haya yaliwafanya hawa wazungu kuelewa ni sehemu gani ambapo hawa watumwa watapita, na hivyo akamwambia huyu mtumwa, basi inuka uende zako. Lakini pindi alipoinuka na kuanza kukatisha lile bwawa, walimpiga risasi na kummaliza pale pale. Lakini huku Peter pamoja na wale watumwa wawili ambao walikuwa wamebaki wakaamua kuweza kugawana njia ili waweze kufika Baton Rouge kwa haraka, sehemu ambayo kulikuwepo kuna jeshi la Rais Lincoln, kwani walikuwa wanaamini ya kwamba endapo wakifika huko basi uhuru wao watakuwa wameupata. Kwa upande wa Peter ambao alikuwa amekimbilia, wale wazungu walikuwa wanamuotea kila njia ambayo alikuwa anapita, na leo hii wakafanikiwa kumuona na kuanza kumkimbiza. Lakini kwa bahati nzuri Peter alifanikiwa kuingia kwenye bwawa moja na kuweza kujificha. Wale wazungu walifika pale na kumtazama huku na kule pasipo mafanikio ya kumuona. Na baada ya wale wazungu kuondoka, wakati ambao Peter alikuwa anatoka ndani ya lile bwawa, ghafla aliweza kuvutwa na mamba ambaye alikuwa anajaribu kumtafuna. Lakini hapa Peter alijitahidi kupambana na huyu mamba na kuweza kummaliza, lakini mpambano huu ulimwachia Peter majeraha kadhaa katika mwili wake, na kwa kuwa kulikuwa hakuna sehemu ya kwenda kujitibia, hivyo akaamua kujikaza hivyo hivyo na kuendelea na safari. Hapa safari yake bwana ikampeleka mpaka katika sehemu moja ambapo hapa inaonekana kulikuwa kuna kambi na mtu alikuwa anaishi, lakini kwa sasa kulikuwa hakuna mtu yoyote. Na sehemu hii Peter baada ya kufika alikuta moto ambao ulikuwa bado haujazimika. Moto huu Peter aliweza kutumia kuchemsha kisu chake na kukandamizia kwenye kidonda cha mguu wake ili kuua bakteria wowote ambao watakuwepo kwenye kile kidonda. Na kwa kuwa Mr. Peter alikuwa na njaa hajala kwa muda wa siku kadhaa, aliamua kwenda kulina asali ambayo alikuwa ameiona ikiwa juu ya mti mmoja karibu na ile kambi, na baada ya kuweza kuitumia aliendelea na safari. Lakini upande wa pili kwa mke wa Peter, leo anapelekewa taarifa ya kwamba bwana ambaye alikuwa anamiliki ameweza kumuuza kwa bwana Fabian, na sehemu hiyo hatakiwi kwenda na mtoto yoyote, kwani bwana Fabian ameweza kumtafutia mume mpya, na hii ni kwa sababu mumewe Mr. Peter kwa sasa hayupo sehemu ile ambaye alikuwa anaichukulia uangalifu familia yake. Na kwa kuwa mumewe kipindi ambacho anaondoka alimwambia ya kwamba inatakiwa wakae wote kwa pamoja, mama huyu aliamua kumchukua mtoto wake wa kike na kumpeleka katika kiwanda kimoja ambacho alikuwa anatengeneza sufi. Na baada ya kufika pale, yule mama akaamua kuingiza mkono wake katika mashine na kumwambia mwanaye aweze kuizungusha, sababu alitambua ya kwamba endapo mkono wake utaweza kusagwa kwenye mashine, basi safari ya kuuzwa kuelekea kwa Mr. Fabian na kutengana na watoto wake itakuwa imeishia pale. Lakini huku kwa Peter, safari yake leo hii ilimpeleka mpaka katika nyumba moja ambayo ilikuwa inawaka moto, na baada ya kuingia mle ndani alifanikiwa kumkuta mtoto mdogo ambaye alikuwa ameumizwa vibaya, na kipindi ambacho alikuwa anampatia msaada kwa upande wa nje, aliweza kufika mzungu ambaye alikuwepo kwenye kile kikundi ambacho alikuwa anawakimbiza watumwa na kuweza kuwakamata. Lakini huyu mzungu kabla hajafanya lolote kwa mtaalamu wetu Peter, aliweza kumuwahi kwa kutumia kisu na kummaliza pale pale. Lakini Peter kabla ya kukaa sawa, aliweza kufika mtu wa pili ambaye naye alikuwa kwenye lile kundi la wazungu waliokuwa wanawakimbiza Peter pamoja na wenzake, na huyu mtu alikuwa na asili ya Kiafrika lakini alikuwa anafanya kazi na wazungu, hivyo Peter akaweza kumaliza na yeye pale pale, kisha kuendelea na safari ya kuelekea sehemu ambapo kulikuwepo na jeshi la Lincoln. Lakini pindi alipokuwa anakaribia jeshi la Rais Lincoln, yule mzungu pekee ambaye aliyekuwa amebaki kati ya wale ambao walikuwa wanamkimbiza aliweza kufika pale na kumweka chini ya ulinzi. Lakini huyu kachero wa kizungu kabla hajampiga risasi Peter aliweza kushutiwa yeye kwa upande wa nyuma na kumalizwa pale pale. Risasi hii ilikuwa imetoka kwa jenerali ambaye alikuwa anaongoza jeshi la watu weusi anayefahamika kwa jina la Andrew. Peter aliweza kusaidiwa na kupelekwa hospitalini kutibiwa majeraha yake, na baada ya kuweza kupona alipewa machaguo mawili: aende akafanye kazi shambani ama ajiunge na jeshi akapambane na maadui ili aweze kupata nafasi ya kwenda kuisaidia familia yake. Peter kwa kuwa kiu yake kubwa ilikuwa ni kwenda kuisaidia familia yake, hivyo hapa alikuwa hana chaguo lingine zaidi ya kujiunga na jeshi. Kwa kuwa kwenye mgongo wa Peter kulikuwa kuna alama za majeraha, hivyo wazungu hawa wakamuomba waweze kumpiga picha ili waweze kuitumia kuweza kukomesha biashara za utumwa.
Na kwenye uwanja wa vita, Peter pamoja na jeshi la Native Guards ambao lilikuwa ni jeshi la watu weusi waliweza kupigana kwa nguvu zote na kufanikiwa kurudi na ushindi, ushindi ambao uliwafanya kwenda kila sehemu ambapo kulikuwa kuna watumwa na kuambia ya kwamba kuanzia sasa mpo huru na hammilikiwi na mtu yoyote yule na mnaweza kufanya chochote kile ambacho mnachokihitaji kwenye maisha yenu. Ebana, vilio vya furaha vilitanda katika eneo hili, kila mtu akiwa haamini kile ambacho alichokisikia. Lakini pia leo hii Peter anafanikiwa kukutana na familia yake, ambapo hapo aliweza kukumbatiana kwa furaha kubwa wakiwa hawaamini kile ambacho kilichotokea. Na hapa ndipo tunafika mwisho wa picha yetu, lakini kama umeipenda video hii usisahau kushare, kulike na kusubscribe ili uwe mwanafamilia.